Asanteni sana, mimi ni Mr. Kimbikimbi, venye mnanijua. Nikisimama hapa mimi namshukuru Mungu sababu hii mvua yenye inanyesha sasa ni maombi ya Raila Amolo Odinga, kumaanisha maombi yetu ya kufungua saba saba inafunguliwa mapema asubuhi. Ya pili, nataka kuongelea hii ushetani.
Pigeni makofi.
Hii ushetani imeingia Kenya hii.
Pigeni makofi.
Wakati nchi inaongozwa na saitani, vitu mingi inatendeka. Kenya mwenye amekalia kiti ya Kenya apart from Ruto, kuna kitu nyuma yake ni shaitani. Mkiangalia mabarabara zinaua watu kila siku, ajali iko kila mahali, watu unasikia, wacha kuseka idiot, unasikia maji imeua watu huko Mwalo, wamepelekwa Indian Ocean. Unasikia wengine wamejinyonga kwa nyumba, unasikia wengine wamechomwa wakawawa pale kwa kanisa. Hiyo yote ni kazi ya shaitani, na hii kitu inakuja, shetani anapata nguvu Kenya hii. Kwa nini? Sababu ya Ole Sapit. Ole Sapit ndiye alianza hii maneno ya wanaume kuoana na wanaume. Unafikiria wakati wanaume wanaoana, wasichana wetu tutawapeleka wapi? Kumaanisha Babylon, Sodom na Gomora imefufuliwa Kenya hii. Ya pili, let us speak the reality, hata kama nitanyongwa ninyongwe, lakini nimeambia dunia ukweli. Hiyo kitu yote inatoka Amerika, sababu njaa inapiga Wakenya, sababu wamemwacha Mungu wenye walikuwa wanamtumikia, wameanza kufuata saitani. Ruto ili apate hii kitu, kuna clip inasema Ruto alienda Nigeria, hiyo mapepo yote sasa wakienda kwa court, ule Koome anasubasuba tu, akienda kwa IEBC kipele ya Chebukati linatoa saini na saini tu. So shetani anataka chake. Wakenya, be very much careful. Kama wewe unaishi kwa nyumba ya mabati, ile nyumba ya upanga, tafadhali usikuwe na hii stima inaitwa mulika mwizi, sababu satani anatafuta damu Kenya hii. Ya pili, tunakemea hii tabia ya anaitwa MAKENZIE in the highest order, sababu MAKENZIE amekuwa akiua watu akijifanya ati yeye ni mtumishi wa Mungu. Kwenda mbinguni gani unashinda ati anafunga chakula. Mimi kati yangu na chakula ni hivi, siwezi kuenda kwa hiyo kanisa ya MAKENZIE. MAKENZIE, we ni mshenzi. MAKENZIE nini yake anafaa nyongwe, asikwe, singo yake iwekwe mnada namna hii, anyongwe asubuhi mapema. Na MAKENZIE mahali wanaua MAKENZIE, waue Ruto. Mahali MAKENZIE anakufia, waue GASHAGWA. Hapo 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 Murkomen aingizwe hapo. Ma hapo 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 Millicent Omanga aingizwe hapo. Hapo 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 Ole Sapit aingizwe hapo. Sababu gani nasema hivyo? Hawa watu ni wadudu wameua uchumi yetu ya Kenya. Uchumi ya Kenya imeuawa na wadudu wenye wanaenda wananunua mahindi Zambia, wanaleta GMO. Na Mungu alisema wanaume wazaane. Kwa Biblia nani ameona basi imeandikwa ati wanaume wakuwe na gine, wakuwe na family?